Alikuwa jambazi alibomoaga. Wanasema huyu anayehubiri alikuwa changudoa. Wanasema huyu anayehubiri, huyo mnayesema ni askofu, aliwahi zini na katoto. Watatoa madhaifu ya awali, wasijue ya kwamba ni saa yako ya urejesho. Saa yako ya urejesho haikumbuki kule nyuma, kwa sababu Bwana ameamua kurejesha. Sasa tuone hawa watu walipomlingana Bwana, walipokaa wakimwomba Mungu kwamba miaka miwili tumenyamazisha kazi hii, imeendelea kunyamaza kimya, tumestopishwa na mfalme. Wakati wa nguvu malaika wa Mungu akawapa manabii, wakawatabiria wale watu, na sisi tumekuja kukutabiria ya kwamba haijalishi wamekaa vikao, haijalishi wamejadili vitu vyako vya mwanzoni, wewe kaza mwendo, hebu kaa chini na Bwana, njoo kwa Yesu, Yesu atakutokea. Uone ni namna gani Mungu alivyowatokea hawa Waisraeli baada ya kunyamazishwa wasifanye kazi. Hiyo ni Ezra 6 mstari ule wa 3. Nitaanza ule mstari wa 3, nitasoma 5, nitalukaluka. Yaani leo natamani ningeongeza muda. Ni Ezra ile 6 mstari wa 3. Kabla sijapasoma, waliporudisha ule upinzani kwa wale wajenzi, wakasema sisi tulisharuhusiwa na mfalme aliyekuwepo. Wakaangalia na hiyo wenyewe nyaraka, kamtumieni huyo Dario wenu, mkawaambie na afunue kwa mfalme Koreshi kama hatukupewa hivi vitu, kama hatukuruhusiwa. Wakatuma waraka na wenyewe kwa mfalme Dario ili asome naye nyaraka zile ambazo wamepewa. Kwa hiyo wakawa na zile nyaraka. Walipofika kule kwa mfalme Dario, tuone nini kiliendelea sasa. Tunaambiwa hivi ni pale 6:3. Haya, mfalme akapekua pekua akapata nyaraka. Waraka ukawa umeandikwa hivi: katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Nyumba hiyo na ijengwe mahali watoapo dhabihu na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana, kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60. Ehe. Ziwepo safu 3 za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya. Gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme, na vyombo vya dhahabu na fedha na vya nyumba. Naomba nirudie hapo 4. Yaani waraka unasema ziwepo safu 3 za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya. Gharama zake zote za vitu hizo zitolewe katika nyumba ya mfalme ambaye ni Koreshi mwenyewe. 5. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadneza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu akavileta mpaka Babeli, na virudishwe vikaingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu, kila mmoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu. Ehe. Basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo anawaagiza huyo Koreshi na Shethar-Bozenai na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni mahali pale. Ehe. Iache kazi hii ya Mungu, msiizuie. Wacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake. Tena natoa amri kuagiza ninyi mtakavyowatendea wazee hao wa Wayahudi kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu katika mali ya mfalme, yani katika kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto. Watu hao wapewe gharama zote kwa bidii, ili wasizuiliwe, na kila wanachokihitaji katika ng'ombe wachanga na kondoo waume, wana kondoo kwa sadaka za kuteketezwa watakazomtolea Mungu wa mbinguni, na ngano na chumvi na divai na mafuta, kama makuhani walioko Yerusalemu watakavyosema, na wapewe vitu hivyo vyote siku kwa siku, msikose kuwapa. Ehe, wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Naishia 12, kumbe nimefika 11. Pia nimetoa amri mimi kama Dario sasa kwamba mtu awaye yote atakayelibadili neno hili, boriti na itolewe katika nyumba yake, akainuliwe na kutundikwa juu yake, tena nyumba yake ikafanywe jaa kwa ajili ya neno hili. 12. Na Mungu huyu aliyelifanya jina lake likae pale, na aangamize wafalme wote na watu wote watakaonyosha mikono yao kulibadili neno hili na kuiharibu nyumba hii ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ni mimi Dario nimetoa amri na ifanyike kwa bidii nyingi. Glory. Haleluya, wana wa Jehova. Haleluya. Hapo ndipo ninapombariki Mungu.
Nimeshakwambia ya kwamba wale wa Zerubabeli na kundi lake walipokaa wakaanza kumjengea Mungu kwa mara nyingine, wale wapinzani wakainuka kwa mara ya pili. Nani aliyewaruhusu? Nani amesema mfanye 1 2 3? Maana nyie mlishakatazwa, amri iko 1 2 3. Wakajua haki yao, wakajua ile ni haki yao, wakasema sisi tuliruhusiwa, tunaandika waraka kwa mfalme wenu aliyetukataza, naye apekue kwenye nyaraka zake aone kama hatukuruhusiwa, kama hatukurudi nyumbani na vitu vyetu, na nyaraka zimo na maneno yapo mle. Alipomfikia Dario, Dario alipokaa chini akapekua pekua, akatafuta ule waraka, akakuta kweli kuna waraka ambao umewaruhusu watu hawa wakajengewe, watu hawa wapewe vitu vyote na gharama zote zitoke kwenye ufalme. Ndipo Dario akachukua maandishi, akachapa maandishi mwenyewe, akasema ninawaagiza enyi maliwali mlioko ng'ambo, ninaagiza kuanzia leo hawa watu wapeni, wapeni na kodi zinazotolewa huko, wapeni na fedha, wapeni na kondoo, wamtolee Mungu wa mbinguni, wajenge mahali palipobomoka, ili wamwombee mfalme na watoto wake wasipate hasara wala tusife. Kali zaidi aliyoisema, akasema ya kwamba ninaandika, yeyote atakayewapinga watu hawa afe na auawe, na Mungu wa mbinguni akapigane nao akawafanye wenye kuwa njaa. Haleluya, wana wa Mungu. Akasema wapeni tena kazi hii isimamiwe tena kwa juhudi zote, tena kwa bidii zote. Ninataka nikwambie nini leo, tumekuja tukwambie wewe, mambo yako yalipokuwa utumwani, Mungu ameshafanya urejesho. Hata ukiingia kwenye YouTube utanikuta mimi kule, kichwa changu ni UREJESHO MEDIA. UREJESHO MEDIA. Haya, wewe sasa kwenye UREJESHO MEDIA hapa ndipo ninapokuhubiria, na ukitaka upate mahubiri haya utayakuta live yapo huko. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale watu wamerejeshewa vitu vyao. Waliporejeshewa vitu vyao, maadui wakaweka kishingo upande, wakaweka goita, mioyo yao na kifua vyao vikatuna, wakaandika ubatili, na mfalme akastopisha. Na wewe mambo yako yamestopishwa. Mchumba wako uliyemtafuta kwa shida nyingi alikuwa utumwani, leo hii amestopishwa. Mume wako amestopishwa, uchumi wako umestopishwa, afya yako imestopishwa, kwa sababu wameona umeanza kustawi, wameanza kuleta longolongo, wameanza kuletea maneno yanayoingia mpaka masikioni mwako. Moyo wako umekata tamaa, moyo wako umevunjika moyo, moyo wako umeendelea kunyamaza, umeendelea kulialia. Leo ninakwambia inuka hapo, inuka hapo ulipo, tunageuza kibao. Nao wale Wayahudi, wale Waisraeli waliamua kugeuza kibao, wakatiwa nguvu mikono yao, wakatiwa nguvu miguu yao, wakageuza kibao, wakasema kamwambieni huyo mfalme wenu Dario amekiuka sheria, amekiuka amri, amekiuka mikataba. Tulishasaini mkataba wa kurudi nyumbani. Hata wewe nataka nikwambie, mwambie shetani umechemka, umegeuka, umegeuka. Nimerudi nyumbani kwa baba, nimerudi nyumbani kwa baba yangu, amenipa vilivyo vyangu, hamtanistopisha. Haleluya, haleluya, wana wa Jehova hawatanyamazisha. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu watafanya propaganda, wataandaa ajenda za siri, hawawezi kukustopisha kwa sababu umejua haki yako. Hebu mdai mbinguni Mungu, mwambie Baba, hii ni haki yangu, mali hizi ni zangu, mme huyu ni wangu, ndoa hii ni yangu, mchumba huu ni wangu, mali zangu ni zangu, mashamba haya ni yangu, magari ni yangu. Lakini sikia kelele, lakini sikia kelele hizi, kelele hizi za nyuki. Tazama siafu wengi hawa hawatakuzuru, watakuja, hakuna silaha itakayofanikiwa. Haleluya. Hiyo ni Isaya 54:17. Hakuna silaha itakayofanikiwa juu ya watumishi wa Mungu. Hata wakusanyane kama nyuki, hata wakusanyane kama siafu, wewe geuza kibao. Ninakutabiria dakika hizi, inua magoti yako yaliyolegea. Wewe uliyekaa chini, unataka kufia pangoni, unataka kufia hapo, nataka nikwambie inuka, inuka. Habari hii njema inakuhusu. Wale Wayahudi walipoinuka wakaingia, Dario akageuza kibao, akasema ijengwe tena, ijengwe kwa bidii tena, gharama zote zichukuliwe kwenye nyumba ya mfalme, tena wakitaka kondoo. Tunataka vitu vyetu. Wataka Bwana kutendee nini? Wataka Bwana fanya lipi? Yule mwenye ukoma alisema, Baba, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema ninataka. Yesu anataka. Leo Yesu anataka kwako, anataka uinuke, anataka upone, anataka ufunguliwe, anataka ubiri, anataka utumike, anataka umechoka hapo ulipoinuka. Ninakutabiria wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, mtumishi wa Mungu. Hizo kelele tu ni za maadui, hizo ni kelele tu za wenye vinyongo na wewe, hizo ni kelele tu za kuzuia usiendelee. Alafu uwe mwangalizi sana na hao marafiki zako, hao wanaojifanya ni marafiki zako, wanaojifanya wakupate ni shipu, kumbe wanakuharibia ratiba yako, wanaharibu dira yako, wanaharibu uchumi wako. Wewe ndugu yangu, nataka nikwambie, umenelewa mambo mengi, wamekumbusha ya zamani kwamba unajua huyu cheo chake mwanzoni Ilikuwa moja mbili tatu, mmempa tena cheo, hamjui ya kwamba tawaharibu, hamjui mtakosa mafao, hamjui yeye ni gaidi. Hata Waisraeli waliwasemelea, lakini walipowasemelea wakakumbuka Mungu amewaahidi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu, tazama yamekuwa mapya. Acha wasemezane, wazungumze, we don't care. Tunachojua ya kale yamekuwa mapya. Tumerudi kuijenga madhabahu, tunarudi kumjengea Bwana, tunarudi kujenga mali zetu, tunarudi kujenga afya zetu, tunarudi kujenga huduma zetu, tunarudi kujenga kazi ya Bwana. Mbarikiwe wana wa Mungu. Nina dakika 3 kwa sasa. Naomba tengeneza. Wewe uliyechoka, umekaa chini, umerudi Misri, unatafakari mambo ya Babeli kwamba wamenifanya, wamenisemelea. Ninaomba njoo kwa Yesu. Ninataka nikutie moyo kama nabii aliyewatia Waisraeli ya kwamba inuka, hii kazi ni yenu na Mungu yuko pamoja nami. Naomba wewe nifuatishe maneno haya, wewe uliyechoka, ili upate vitu vyako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno la uzima la leo ambalo linakwenda kunitia uzima upya, na vitu vyangu ambavyo vimekandamizwa, na vitu vyangu ambavyo vimezuiliwa, na vitu vyangu ambavyo vimeibiwa. Asante Bwana kwa kuna kwenda kunirejesha. Sitaogopa vitisho vyao. Futa jina langu kuzimu, andika jina langu kwenye ufalme. Niko tayari unipake mafuta mabichi, nami Bwana nikutumikia pamoja na mali zangu. Pokea wokovu. Amen. Mpendwa katika Bwana ambaye ni mhitaji, gusa tu kifua chako, ni mgonjwa, gusa. Ninataka nitabiri kwamba vitu vyako vinarudi. Limidiwe jina lako Jehova, ambaye ukiahidi jambo ubadiliki wala ugeuki. Tazama, uliwaahidi Waisraeli kurudi nyumbani. Hata waliporudi nyumbani hukuacha wakaibika. Hata walipokaa chini ukasema mimi ni Mungu na kwenda kugeuza moyo wa Dario. Vivyo hivyo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, hawa watu umesema ni watu wako ya Mungu, ninawaleta kwako Roho Mtakatifu, ninawaleta kwako Yesu mwana wa Daudi. Wamechoka, wamekatishwa tamaa, wamevunjika mioyo juu ya magonjwa yao, wamevunjika juu ya mapito yao, wanalia, wana misiba mingi. Naliacha neno lenye nguvu dakika hizi, ninawainua, wanakwenda kuianza kazi. Pokea vitu vyako, pokea uzima, pokea afya yako, pokea mahitaji yako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Adui yako hatafanikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana ikuhudumie, amen. Ni mwinjilisti Paulina Kalonge kutoka pale Last Church of God jijini Mbeya, Uyole ya Kati, kata ya Uyole, stendi ya Uyole ya Kati, mkono wa kwenda kilimo, dakika 2 hivi mkono wa kushoto, basi utatukuta tuko hapo tunadumu. Mbarikiwe sana mnaonitia moyo, mama zangu wengine mnanitia moyo, akina baba wachungaji, Mungu awabariki.